Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Toka mwaka 2008.
2008.
Eh,
Parefu.
ndio. Na ilifika kwa mume wangu tuseme 2007. Mume wangu ndo alipopima.
Mm.
Kwa 2008 mimi ndo tukaanza kutumia dawa.
Mm.
Eh,
Dawa ulibadilishiwa mara ngapi hadi leo?
dawa mara ya kwanza kabisa dawa ilinikataa.
Hizo hizo
Kwa dawa moja sikumbuki ilikuwa ni dawa gani, nilivimba sana.
ilikataa. Mm.
Nikatoka kama na upele wakaniachisha,
Mm.
ndio akawa amenipa hii ya mara ya pili mpaka natumia mpaka leo.
Mm.
Eh,
Ukihesabu hasa hii mara ya pili ina miaka mingapi mwilini mwako?
toka mwaka 2008.
Nimeelewa. Ukihesabu ni miaka mingapi?
2008 mpaka leo 2024. Miaka kama sijui 10.
Parefu kidogo.
Parefu 10 na
Mm. Ni changamoto zipi ulikuwa unazipata wakati una meza hizo dawa?
yaani kwa mara ya kwanza dokta,
Mm.
Nilikuwa naona kama majitu fulani hivi yanakuja, kitanda kinataka kama kudondoka, napiga kelele mpaka ninawaamsha huko wadogo zangu, mara ilibidi nikae kwa mdogo wangu, nawaamsha wanakaa kwanza na mimi hapo masaa, nenda tena nalala hivyo hivyo mpaka baadaye inakuwa inapotea.
Mm. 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 Mm.
Hiyo hali ilinisumbua sana kwanza mwanzoni,
Ilichukua miezi mingapi hiyo hali?
sikumbuki kwa vichwa kama miezi kama naona hata miwili hivi, miwili au mitatu.
Mm. Hello. Mara habari yako? Naam. Mm. Mm. Nivumilie basi kama dakika 10 hivi jamani. Mhm.
Kati ya miezi miwili hata kule hospitalini kwa ukirudi ukiwaambia wanakuambia tu itakaa sawa, itakaa sawa.
Mm.
Yale mandoto yalikuwa ya ajabu ajabu sana.
Mm. Na mandoto yalichukua muda gani?
Chukua muda ni kama hiyo miezi miwili, mwezi mmoja miwili kama na nusu hapa, tuseme miezi miwili.
Mm. Mm. Changamoto gani nyingine ilikuwa inakukabili wakati unatumia hizo dawa?
Changamoto ilikuwa inanikabili dokta, tuseme toka nilivyoanza kutumia hizo dawa
Mm. Mm.
nilikuwa najisaidia haja ndogo sana.
Mm.
Yaani kila baada ya muda kidogo, kama vile mwanamke mjamzito haja ndogo kila baada ya masaa.
Mm.
Kwa hiyo yaani mimi siwezi kupata usingizi. Nikajisaidia mpaka nishapima sukari zaidi ya mara tatu.
Mm.
Wananiambia sina.
Mm.
Sasa nikawa naona kumbe hata tukiwa pale na watu wengine pale, nikamsikia mama mmoja siku moja anasema jamani, yani hizi dawa mimi nikimeza tu usiku haja ndogo na mwingine na mimi nikasema na mimi kama mimi peke yangu.
Mm.
Sasa kumbe kuna baadhi ya watu wengi tu kama mimi vile walikuwa wanajisaidia haja ndogo kila wakati.
Kila wakati. Kwa unakosa muda wa kulala vizuri.
Ehe, yaani mpaka nasemaga sijui nimeshaathirika au nini.
Mm.
Si kawaida dokta silalagi. Sija.
Changamoto ipi nyingine ambayo ilikuwa inakukabili wakati unatumia hizo dawa?
Changamoto nyingine ninachoka sana, mwili unachoka isivyo kawaida.
Mm. Haya ya kwenda chooni kila mara, mwili kuchoka bila kawaida, madaktari walikusaidia vipi wakati ukiwalalamikia wakati wanapotumia dawa zao?
Yaani dokta ukimwambia kwanza kwa habari kama hiyo, yaani unaona tu majibu hakuna.
Mm. Mm.
Anakuambia tu fanya mazoezi,
Mm. Mm.
fanya mazoezi. Endelea tu kufanya mazoezi.
Endelea kufanya mazoezi. Kwa kufanya mazoezi hiyo changamoto inaondoka.
Hapana. Kwa sababu mimi kwanza ni mfanyabiashara nazunguka mitaani sana tu. Kama ni kuchoka, ningekuwa hata sichoki.
Mm. Kwa jinsi unavyofanya shughuli.
Ninavyo biashara yanavyojishughulisha.
Mm.
Na ilipofika mwaka huu dokta, yani nilikuwa naona kabisa nguvu mwilini zilikuwa zinaisha.
Mm.
Yaani kule kuchoka ndio kunazidi. Hata kiasi ambacho kusema kwamba ninafanya kazi ya kupiga deki.
Mm. Mm.
Yaani naona, yaani natamani tu nimwambie tu mtu nifanyie hiki, nifanyie hiki. Ndio watu niliokuwa nimefikia.
Mhm.
Lakini naona tu juzi nimeanza kunania hapa, naona mabadiliko ya mwili. Natamani kama hata ile kukimbia hivi. Hata nikitembea nasikia kama ninakimbia. Kabisa nasikia kama ninakimbia. Ule yani wepesi wa miguu.
Ukilinganisha wiki moja ya dawa niliokupa, ukilinganisha miaka hayo yote uliokula hizo dawa zako, tofauti unaipata wapi? Au kitu gani unaona mbele yako ukitizama dawa ulizokula miaka mingi na ukitizama dawa ambayo umekula wiki moja?
Yaani dawa iliyokula wiki moja ina tofauti na dawa iliyokula miaka mingi. Hii ina nguvu.
Ina nguvu.
Yaani nasikia nguvu mwilini. Nasikia yani wepesi mwilini. Tofauti na miaka yote tangu nimeanza kutumia ARV. Kwa kweli.
Okay. Katika kipindi chote hichi tokea 2000 umesema na saba hadi leo, yani hadi kabla ya wiki moja, dawa nilikupa umetumia wiki moja, ina maana katika upande wa pili hakuna changamoto zozote ambazo zimepatiwa jawabu, ufumbuzi
Upande wa pili wa
wa hospitali, yani wameleta ufumbuzi wa changamoto ambazo zinakukabili?
hapana. Ufumbuzi naona hakuna.
Hakuna.
Kwa sababu naona hata wengi tu wanalalamika miguu kufa ganzi, ndio hivyo hivyo.
Mwili kuchoka na changamoto zingine zingine.
Mwili kuchoka, na changamoto zingine zingine. Kwa hiyo tu kule tu kazi wanakuwa wanakupima, labda wanaangalia nani, kwa mfano sio wanawake wanaangalia saratani ya shingo ya uzazi, wanakuwa wanatupima na pressure karibu kila mwezi ukiwa unaenda.
Pressure. Sasa hizo dawa zinaleta madhara mengi kwenye moyo.
Ni kweli dokta, ndio maana mimi najisikiaga, ndio maana nakwambia mimi kila nasikia kushtuka, huwa nafanya.
Na hiyo ndio hatari zaidi. Hatari zaidi.
Ni kweli. Mpaka nasikia kama vichomi vitu kama vinanikatakataga hivi. Nasikia kama vile
Mwili una
yani kitu kinanichoma hata masikio nikisikia hapa kitu kimedondoka tu kidogo nasikia kinapiga mpaka huko. Yaani mpaka mimi ndio maana hata kipindi cha corona sio walikuwa wanatusoma kwa nguvu, unajua corona kwa tulazimisha. Nilikataa dokta.
ulikataa.
Nilikataa nikasema hamna, mimi sumu zimezidi mwilini sasa naona. Hii hela vitu ina nguvu. Nisome tena jamani na COVID mpaka walinikalisha wakati tuna kunyima dawa, nikasema ninyimeni tu dawa hamna shida. Wakaniambia mama jioni, nikasema hamna, serikali imesema ni hiari ya mtu kuchoma. Mimi siwezi, sikubali. Kaa huko basi ujifikirie. Nikasema nikashindwa, wakanikalisha muda kwenye chumba chao hapo, nikawagomea. Unasemaje? Nikaambia sichomi. Wengine ilikuwa ni kuchoma kwa lazima pale unachoma lazima lazima. Ikabidi baadaye akasema mama ni jeuri, ondoka. Wakanipa na dawa nikaondoka.
Hello. Naam. Marhaba, habari yako? Salamu.